Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu. Tunaendelea kukupatia mazuri yote ambayo yanazidi kujili ndani na nje ya nchi. Ni kuombe kusubscribe kama huja subscribe, lakini kama umesha subscribe basi nikushukuru sana kwa sababu umeamua kuchagua kile ambacho ni sahihi sana kuendelea kukipata hapa hapa. Sasa kuna mambo 17 ambayo yanawafanya wanawake kutumia tango na kuwaacha wanaume. Wanawake wanaweza kujadiliana sababu za ongezeko la matumizi ya tango licha ya kuwa kuna wanaume. Nilipokuwa ndani ya gari nilisikia wanawake wawili wakiongea huku wakitabasamu. Kulingana nao, wanaume hupongezwa bure tu. Kulingana nao, ikiwa unataka utamu, tembea hapo unaponunua mboga na upate tango, kokumba, ukubwa wa haja. Kulingana na wanawake hao, matumizi ya matunda hayo hayana visa na visanga zaidi ya kuwa yanatosheleza haja zao. Hii ndiyo sababu ya baadhi ya wanawake kupendelea tango katika kufanya mambo yao time hii hapa kuliko wanaume. Namba 1, ukubwa wa tango ya wastani ni inchi 6. Namba 1, ukubwa wa tango ya wastani huwa ni inchi 6. Ndo sababu ambayo pia wanaikimbilia kutokana na wanaume wengi kuonekana kuwa wanavibamia. Lakini sababu ya pili ni tango hukaa ngumu kwa muda wa wiki moja. Yaani tango linakuwa gumu, yani bado liko strong ndani ya wiki moja. Lakini sababu ya tatu, tango haitakuambia ukubwa, haujalishi. Unanielewa? Ehe. Lakini sababu ya nne ni nini? Tango huwa haipatwi na msisimko kama mwanaume. Lakini tano, huwa haihofu kuhusiana na kutosheleza mahitaji. Sita, ni rahisi kuchagua tango. Yaani wewe unaenda tu unajichagulia tango ambalo unataka la ukubwa wa size ambayo unataka. Lakini saba, unaweza kushikashika tango mahali popote unapotaka wewe. Sababu ya nane, tango haiwezi kuandika jina lako au namba kwa choo. Tisa, ukiwa na tango unaweza kupata nyumba ya chumba kimoja hotelini, kwa sababu unaweza ukaenda ukalitumia tuko wala hakuna noma. Lakini sababu ya 10, tango itakuheshimu asubuhi. 11, ikiwa unaweza kwenda kutazama filamu za tango na tango, unaweza kuketi kiti cha mbele sana. Lakini 12, tango inakungoja mpaka ufike nyumbani. 13, tango haitakula mahindi yako ya kulipuka ukitazama filamu, namaanisha bisi. Lakini 14, tango haina mahitaji mengi kama ya mwanaume. 15, tango haitakuambia ukuje juu wala ufanyeje. 16, tango haitakuuliza ikiwa wewe ni bikira. Na 17, tango haitakusema na kukutania kwa kuwa wewe ni bikira wala nini. Hicho ndicho ambacho nimeamua nikuletee muda huu hapa kutokana na matumizi mengi sana ya wanawake temu hii hapa kutumia matango. Tena na stay home hii challenge basi ndo balaa kabisa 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 kabisa. Sijui wewe una maoni gani juu ya mlipuko huu mkubwa kabisa ya wanawake kuamua kutumia matango katika kukidhi haja zao. Wewe una maoni gani? Niandikie hapo chini tuweze kufahamu bwana, tatizo wanaume tunakwama wapi hadi nafikia hii tatizo ya wanawake kuamua kutumia matango.